Now, the culture of the Agikuyu community that defines how they name their daughters in the community has negatively impacted their value due to the modern traditions. Our reporter Paul Kirobi visited Mukurwe wa Nyagathanga to find out why the tradition has changed and how this has affected the community socially and politically.
Our journey to Mukurwe wa Nyagathanga was fruitful, and we were welcomed with the Agikuyu regalia that matched the color of the soil and the wide gate that depicted the tradition of the Agikuyu community, with a fly whisk on his hands, which serves as a relic for the Agikuyu cradle representing a memorabilia of Agikuyu. A proper handshake did justice. We are here to dig more on the Agikuyu culture.
So that when you go there, Na mahali hapa tuko ni mahali ilikuwa mahali takatifu ya Mungu, mahali iko Kikuyu alikuwa anakaa, alikuwa akimwombea Mungu wake hapa.
Every tribe in Kenya has its traditions. Before we enter the Mukurwe Shrine, it is mandatory for us to remove our shoes. This will enable us access the holy place. It is alleged Mumbi and Agikuyu, who claim to be ancestors to the Agikuyu people, used to live here. Mukurwe wa Nyagathanga in Gakuyu Village, Kiharu Division, Murang'a County is the cradle of the Agikuyu community and is believed to be the home of Agikuyu community ancestral parents and has symbolic, ritualistic and atheistic values that fulfills the ceremonial functions and spiritual beliefs of the community. It is believed a man of the Agikuyu origin used to live in a house known as Thingira in the evening and could light up a fire, whether alone or in the company of friends.
Sababu nisema hiyo nyumba imeondolewa, ndio unaona wazazi wa leo wa Kikuyu wanalia kwa vijana wao, sababu huwezi kwenda hata ikiwa ni town, usije kuona wasichana wetu wameharibiwa na pombe na mai madawa ya kulevya na mambo mengine.
According to Kikuyu tales, God Ngai, as he is referred to here, created the first man Gikuyu and placed him at Mukurwe wa Nyagathanga in the present-day Murang'a County. He was lonely and he asked Ngai for a partner. Ngai gave him a woman called Mumbi, and together they got 9 daughters. The Kikuyu and Mumbi used to stay in these houses in a holy place called Mukurwe Shrine. The clans of the Kikuyu are named after the 9 daughters. Naming of these daughters largely attributed to their behaviors.
Na wasichana wa Kikuyu wameanza na Wanjiru, ndio alikuwa wa kwanza, na ndio alikuwa mama ya the tribe of Ajiro. Kulikuwa na wa pili anaitwa Wamboi, na Wamboi ndio amezaa hao wa Amboi, na tuko na watatu.
The third daughter was Njeri or Wachira, which means a person who likes traveling, likes money, speaking too much, combined with lies.
Kuna methali ya Kikuyu inasema mshera anatembea na mtu ako naye, ako na mali. Tunapenda mali, na hata msichana wa mshera akiolewa na mtu akiwa ni tajiri, hata ikiwa ni ako na kichwa gani, mshera hajali. Najua naona hata askari wa leo wengine ni washera. Mshera anataka hongo, hawezi kuwa kiongozi mahali fulani sababu ni mtu akufanya kombe tu kwa sababu ya mali. Lakini sisi kwa kuongea, kisikia wale watu tu mnasema ni watu makoni man. Wale wengi ni wale wanaongea tu mahali hata kwa stage. Wanataka biashara.
The fourth born daughter was Wanjiku, who is very hardworking but very hot-tempered. They can make a good lawyers. They don't take or accept bribe. Very truthful and straightforward people.
Hata ingawa tu ni watu wa hot-tempered people, Wanjiku ni watu wa kufanya kazi. Lakini ukweli uko kwa Wanjiku. Hawezi kufuatia hongo. Kitaka mtu ile kwa hata kama sisi mtu tukitaka kuoa msichana ile unajua mzuri wa kuleta utajiri kwako kwa Kikuyu, oa Mugasiko. Mugasiko ni kusema ni mtu mwenye wa kuweka bidii kwa bwana yake. Ndio wanne.
The fifth born daughter was Nyambura or Wakioko, who was split into 3 tribes, Ambura, Wakioko and Ithaga.
These are people who are able to curse those who have strayed in the society.
Na Murang'a tuna mahali kunaitwa Withaga. Hawa watu wanaitwa Akiuru, Wambura ama Abura ama Akiuru ama Ethaga ni tao moja. Na kama tunataka kucurse kitu, hao ndio watu wanacurse. Kikuyu tunasema kulaani. Wako na tumbo za kulaani.
The sixth born daughter was Waithera or Wangeshi, who is believed to work smart and very hard.
Na Waithera ama Wangeshi, hiyo vyombo tulikuwa tunatumia inaitwa ile hiyo ya kuchimba. Hii magesha ilikuwa naye, hao ndio walikuwa wanafanya kazi sana. Lakini hata wakati wanajua kulea hii sheep. Ai, kama nataka ile durume inaitwa Goima, tunatoa kwa Wangeshi ama Aitherando. Tribe yake inaitwa Aitherando ama Angeshi.
The other one was Wairimu or Gathiga, who was very huge and could make best as a police officer. She was very neat. She always wanted somebody else to act as their informant.
Wanataka, unamjua Mungu anasema cleanliness is second to godness. Sema Wairimu na Gathigia ni watu wa clean. Lakini hawa watu hawajui kuongea na wasichana sana. Hata hawana right. Na utasikia ndio akikushika na kwambia utaongea mbele. Si uongee kwa yeye. Hawezi kufuata mambo ile mzuri. Anataka sababu, anataka debe. Uongee kwa huyo mwingine umwambie kama vile ungetaka kuniambia. Si yao. Ni Muirimu ama Mugathigia. Lakini akiwa mzee, Gathigia ni watu ambao sana kwa vita. Na mwajua. Mkipigana Mugathigia vita yake haishi hapo. Mnaweza pigana siku 3 ama wiki bila kutosheka.
Another tribe originated from Ngari or Wangare, who was very harsh and unforgiving. It could be compared to a leopard or a lion when not in the best mood.
Hata ukiwa Mungari kwetu ujue ni shingo, ni chui nimechua. Ndio naona kama watu, hata kama watu wa Ngari kama wa Maathai hakushikana na baba yake, bwana yake, sababu ni chui mwenyewe. Hata kuna mwingine huko Kirinyaga anaitwa Wangari Karua. Hao si watu wa kuolewa hivyo hivyo. Akiwa mwanaume ajue ni mwanaume mwingine ameoana. Ukileta mambo mengine mnapigana. Hata ingiwa ni kina mama.
The last born daughter was Wangui, who is believed to be a musician with a nice melody. She loved singing. They mostly attract men.
Wangui ni kusema ni mtu ni msanii. Akitoa wimbo tu, ile wako na ile melody ile inatoa wasanii. Na ni mtu wa kupendwa na wasichana. Kikuyu tunasema ni mtu kiumbani, ni kusema ni mtu anatakiwa na vijana sana. Na unajua au kiumbani pengine anaambiwa ujihadhari sababu ukikosa anapigwa, utaona septa makuni sababu wasichana unaweza kuumba, hata akiwa ameolewa na utapigwa na hawa watu.
It is argued that most Gikuyu men and women nowadays do not have the strong bond their peers used to have on the traditions. This has been attributed to the modern day culture, which is alleged to have corrupted their minds and beliefs.
Hatuna mirani ya kupigana leo. Kama vita ya leo inakuwa inapiganwa na kwa kimwili, hatuna wasichana, vijana wako na nguvu ya kupigana sababu mambo tumeharibiwa. Hata tunaona, ndio naona mzee, hata wakati huu unaona mzee wa miaka 40 ako na upara kama, na wengine walikuwa huwezi kupata mzee wa miaka 100 na zaidi. Na wakati mimi nikuja hapa nikuta wazee wakiwa na miaka 150. Hata tulikuwa na mmoja alikuwa juzi, alikuwa na miaka 145.
Mukurwe wa Nyagathanga was a place of offering sacrifices to Mwene Nyaga God, which was mostly done when the Agikuyu community was faced with calamities such as famine, epidemics, drought, internal conflict and working wars against local or foreign invaders. The Council of Elders recognized former environmentalist the late Professor Wangari Maathai and also the coronation of National Assembly Speaker Justin Muturi. The Mukurwe wa Nyagathanga Shrine is a very significant and landmark to the Agikuyu because of its ancestral, spiritual and cultural heritage. Paul Kirobi, TV47, Murang'a County.